Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa ya elimu ashkeri na tupo katika mwendelezo wa darasa hii. Jana kama nilivyoelekeza kuwa tumeitafuta mani'u, baada ya kwanza kutafuta swidiku tukatafuta mani'u, baada ya kutafuta swidiku tukatafuta dhamira ya mgonjwa aliyekujia. Hii ndiyo dhamira yake anayoitaka, ambayo dhamira hii ukitafuta chini ya mstari unaipata ipo katika mji wa 13. Hii ndio dhamira. Hizi ni tafsiri nyingine ambazo nitakuja kukuelekezeni, lakini dhamira anayoitaka hasa huyu aliyekujia ni hii hapa. Kuna kitu anakitaka, hiki anakitaka, ndio natakiwa utafsiri hiki ni kitu gani na kinazungumza nini na kinaenda wapi na kinataka nini kwa huyu mushtari aliyekujia muda huu, hiki ni nini kwake. Unaona? Kwa hiyo alikuja na dhamira yake hii. Lakini sasa hii dhamira haitimii. Kuna dhamira inakuwa mzuri na kuna dhamira inakuwa mbaya. Kwa hiyo huyu atakaye kuja kwa wakati huu dhamira yake ni mzuri tu, sio mbaya. Kuna dhamira mbaya na kuna dhamira nzuri. Kuna mwingine dhamira yake amekujia ofisini kukujaribu tu kama wewe kweli ni mtaalamu au sio mtaalamu. Yeye anataka kukujaribu, haumu yafanyi chochote, lakini alikuja tu kwa makusudio tu maalum kutaka kukuangalia kwamba wewe unaona ama vipi. Hizo ni tafsiri nyingine. Kwa maana anapokuja hapa dhamira yake ndio hii. Lakini sasa hii dhamira ana mani, yani ana kikwazo kinachomkwaza hii dhamira yake isiweze kutimia. Kikwazo ni hiki hapa. Sasa baada ya kikwazo tukatafuta kikwazo kinachomkusudia huyo bwana, huyo mgonjwa wako, kisha baada hapo tunatafuta jawabu. Jawabu tukapata hii hapa. Nimeandika jimu hapa, mnaiona ni jawabu. Kwa hiyo jawabu tunapata vipi? Leo tunamalizia somo letu la kutafuta swidikun, dhamira, mani'u na jawabu. Hapo kisheria takhti imekamilika. Una uwezo ukatafsiri na una uwezo kutafsiri kwa kile unachokitaka na ukapata dawa na ukapata tiba na ukapata hatima iliyokuwa njema katika kioo chako. Lakini ikiwa haisemi swidikun, hiyo kioo bado sio cha kweli. Hii mani'u baada ya swidiku, hii dhamira baada ya swidiku, hili jawabu baada ya swidiku. Lakini swidiku ndo kila kitu, kisha vinafata hivi vitu vingine kama hiki kinachomkwaza huyo mgonjwa, kinachomkwaza kila siku, kama ni maradhi yake, kama ndo mtihani, kama ni kadha wa kadhalika. Dhamira yake kila siku anayokusudia ni hii, lakini labda haitimii, labda kuna kadha wa kadhalika. Lakini jawaban, jawabu ni kitu ambacho baada ya vitu vyote jawabu lake ni hilo. Yani mnatakiwa muangalie hili. Si mnanielewa vizuri? Kwa maana haimuangalia hapa. Unamuona huyu mushtari, ni tafsiri kidogo labda mpate kunielewa. Unamuona huyu mushtari. Huyu sikaja katika muda wa mushtari. Dhamira yake ni nani? Kamari wa mchana. Twariki. Ndio dhamira yake. Ukichukua mushtari na kamari wa mchana, ukichukua hizi nyota mbili, mushtari na kamari wa mchana, ukizalisha unapata mushtari wa mchana. Ukimchukua mushtari wa asubuhi na kamari wa mchana, ukizalisha unapata mushtari wa mchana. Kwa maana huyu dhamira yake ni mwalimu. Umemwona huyu mwalimu ndo kazi yake. Kwa maana kumbe huyu anayekuja katika muda wa mushtari, huyu ana mwalimu, anatakiwa afunguliwe. Lakini huyu si mwalimu tu, mapenzi hapo hapa. Kuna vitu vingi vinatafsirika hapa. Chini ya mstari imeshika wapi? Kadha wa kadhalika atakuja kukupeni. Yaani utajisikia raha ukiwa unamtafsiri mtu na kumwangalia majambo yake, hakuna kinachofichikia katika nafsi yake. Kwa sasa hebu angalia jawabu, tunaambiwa baada ya mambo hayo yote yaliyotendeka, yani jawabu lake hapatikani huyu mwalimu. Ambaye huyu mwalimu ukimwangalia humu ndani yupo, ndo huyu jawabu. Jawabu maana yake ni mwalimu. Na hii jawabu tunapata vipi? Tumeipata baada ya maniu. Tukishaitafuta maniu, tunaangalia hii maniu asili yake ni wapi. Kwa maana hii ni umra, inakaa mji wa 8. Hapa ndo inapotokea. Kutoka hapa mpaka hapa imehama nyumba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, imehama nyumba 5. Kwa hiyo tunahesabu kwenda mbele ya 5 yake. Utakaoipata ya 5 yake basi ndiyo jawabu. 1, 2, 3, 4, 5. Hili ndio jawabu la mgonjwa huyo. Hata kama ingehama nyumba 6, basi tungehesabu ya mbele yake ya 6 yake. Tunaelewana vizuri? Chukueni kipande hiki, Muweze kutafsiri, muweze kujua manu, muweze kujua sidku, muweze kujua dhamira na jawabu. Hiyo ndo tahti ya msingi kabisa na fundisho kwa kutoa ndugu zangu, na insha Allah tuwe pamoja, tutiane moyo ili tuweze kufika malengo. Kila mmoja ajue, kila mmoja ajue. Wengine wananiambia Sheikh, da, umeanza kufungua hizi, umeanza kuzitafsiri hizi shikeli, ushanifungua macho tayari. Sio wewe tu, hata mimi kipindi nasoma ndo nikaja kupata macho, kumbe nasumbuliwa na nini, tatizo langu mie nini, nifanye nini ili kazi yangu ipate kwenda, kadha wa kadhalika. Sina mengi, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili tuendelee kupata madarasa yetu kila kesho tunapotoa biidhnillahi taala. Ni mimi ndugu yenu Sharif Maalim, wa hadha salam wal afwa wa minkum.